Ambavyo upo msimamo wa kundi ambalo Young Africans yupo. Hili ni kundi A la ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimamo ulivyo kwenye hili kundi A ambalo linajumuisha timu nne ni kama ifuatavyo. Hii ni mara baada ya Yanga wao kuweza kushinda mechi yao mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe wakiwa nyumbani kwa Mkapa. Al Hilal anashika nafasi ya kwanza akiwa amecheza michezo mitatu akiwa na pointi zake 9, lakini goal difference ni 4. MC Alger nafasi ya pili amecheza michezo mitatu pointi 4, goal difference ni 1. Lakini kwa upande wa Young Africans nafasi ya tatu michezo minne pointi 4, lakini wana hasi 2 ya magoli. Kwa upande wa TP Mazembe wanashika mkia mara baada ya kutandikwa na Young Africans akiwa nafasi ya 4 michezo minne pointi zao 2, lakini magoli pia ni hasi 3. Ukitazama hivyo ndo msimamo wa kundi A ulivyo kwa upande wa Young Africans katika kundi lao kundi A, ambapo ukitazama Yanga bado ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi, Al Hilal akiwa pale pointi zake 9, MC Alger 4, Yanga 4, TP Mazembe 2, na Al Hilal pamoja na MC Alger inasubiriwa mechi yao ili kuona nini hasa kitatokea. Kama Al Hilal atashinda atafikisha alama 12 na kuendelea kusalia kileleni, lakini kama pia MC Alger atashinda huu mchezo atafikisha alama 7 na atasalia hapo hapo kwenye nafasi ya pili, hata kama msimamo utaisha. Kama Al Hilal atashinda, MC Alger ataendelea kusalia nafasi hiyo hiyo ya pili ya msimamo wa kundi lao kundi A, na MC Alger kama atafungwa Al Hilal bado ataendelea kusalia nafasi ya kwanza kutokana na pointi zake 9 akiwa ameshinda michezo yote mitatu ya awali ambao wamekwisha kuweza kuicheza. Kibarua kinachofuata Yanga ni ana kibarua kwa Al Hilal pamoja na MC Alger. Mechi ya MC Alger itapigwa kwa Mkapa, lakini mechi ya Al Hilal itapigwa ugenini kwa sababu tayari wamekwisha kucheza nayo mechi wakiwa nyumbani na Yanga akapoteza mchezo. Maoni yako kulingana na namna ambavyo kundi lipo, Yanga ana nafasi kiasi gani ya kutoboa kwenda hatua ya robo finali? Maoni yako muhimu, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.